Na kuheshimu kama mama yangu mzazi. Usitake tukaje tukavunjiana heshima huku mtaani.
Sina simu.
Kwa kimo ulichonacho na umri wako ukweli ni wa kukosa simu?
Uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu.
Cheusi, nikwambie kitu. Sintakaa nikaenda kwa mwanaume mwingine awaye yoyote.
Au basi kama hivi wewe nitajia niandike kichwani.
Sasa hivi utaandika kichwani.
Sudi ninayemjua mimi ni Sudi ambaye hafai, ana stori chafu sana hapa mtaani.
0714 alafu 12 22 37.
Kumbe umesikia.
0714.
No, oh, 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 yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu. Uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu. Asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina to pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha ukihisi joto.
Chonde chonde chonde. Usitake dunia ikaje kanichukia mimi. Please take care.
Labda.
Hey!
Wow.
Jamani, leo umenikumbuka.
Wow.
Umepita wapi mpaka ukafika huku?
Acha shoga yangu.
Upogo.
Siku za siku.
Lako na kafes kako. Na wana wanadisi mashosti zako marafiki, story fulani za kizushi watakupatia, sina makali kisu kikali, kwa penzi lako mimi tabani.
Nimeona sikupigie shoga yangu, nikufanyie tu surprise. Nimemiss yale mambo yetu.
Karibu. Shoga, na umenifanyia surprise ya nchi, ila ungekuja usinikute.
Sina hata hofu.
Sina mume. Kwanza nikuulize, utalala hapa?
Hapana, silali.
Hasa usipolala tunaenda tunarudi saa ngapi usiku huo wa manane?
Haya shoga yangu, kuuliza na umbea huu. Toka nimekufahamu sijawahi kumjua mume wako.
Mume wangu anafanya kazi, anaondokaga asubuhi kurudi usiku. Ila mara moja tu kwa mwezi anakuwaga na off.
Nitafurahi kumuona shemegi yangu.
Utamjua tu shoga yangu, usijali.
Haya, kingine shoga yangu, kuna huyo anaitwa Sudi, unamfahamu?
Ha, shoga yangu uko kwa Sudi tena? Ha? Sudi nayemjua mimi sijui kama ndo Sudi huyo. Hebu nipe vigezo vya huyo Sudi unayemuulizia.
Sudi ni mwanaume mzuri, mwanaume anajua kupenda. Ila sasa natamani unionyeshe hata nimfahamu kwa sura yake.
Shoga yangu, Sudi nayemjua mimi ni Sudi ambaye hafai. Ana stori chafu sana hapa mtaani. Yaani ni dude, Sudi balaa. Sudi kavuruga mtaa mzima huyo. Sudi hafai.
Wewe dada, hujanionea kuna binti amepita hapa mfupi hivi ana Biblia mkononi.
Hata salamu kaka.
Ah, hivi umeolewa?
Wewe kaka una shida gani? Una shida na mume wangu?
Hapana. Nilikuwa nataka tu kujua kama umeolewa au hujaolewa.
Yaani labda kwa mfano, yani ukijua kwamba nimeolewa au sijaolewa, yani kutakuwa kuna tofauti gani?
Basi sawa. Nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Sina simu.
Kwa kimo ulichonacho na umri wako ukweli ni wa kukosa simu?
Ndio sina simu, sasa nishakwambia sina simu.
Basi sawa, nisikuforce kuwa na simu. Nielekeze basi unakokaa ili hata nikipita nikusalimie.
Hivi kaka wewe ni mzima kweli? Yaani umekuja yani ni mbabe, mdada, sijui umeolewa, sijui vipi? Una tatizo gani? Umetumwa?
Sasa
Haki ya Mungu, yaani mpaka tena hii safari yangu hapa naona tena ishanitumbukia nyongo maana yani kwamba unavyonitizama hivi unaniona kwamba ni mtu yani kwamba unaweza tu kuongea kile chochote unachokitaka wewe na nikakujibu tu jinsi unavyotaka. Unataka namba za simu
nipe namba za simu kama unazo.
za kwangu?
Sasa nataka za nani?
Haya, nipe simu yako nikuandikie hizo namba.
Hauna hata karatasi na kalamu hapo tuandike?
Oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako, kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu.
Jose, nikwambie kitu? Sintakaa nikaenda kwa mwanaume mwingine awaye yoyote nikakuacha wewe.
Kwani mimi ni bora kuliko mwanaume wako?
Kwani uniamini Jose? Na kama hauniamini, emfanya wakati mwingine basi urudi ili uangalie je kama ni kweli au sio.
Sawa, ila nikwambie kitu. Hapa kwako sitaki kurudi tena.
Hii ni zaidi ya kunitekenya wala. Yaani unaniambia kwamba mimi, yaani unanishangaa sina simu, alafu na wewe kumbe una simu. Hapana, haki ya Mungu kweli, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndio haya sasa.
Kawaida. Angalia basi kama una kalamu na daftari hapo tuandike.
Mimi sio mwanafunzi. Sitembei na daftari na kalamu hapa eh.
Basi ngoja nitafuta hata kijiti niandike kwenye mkono hapa hivi.
Ah, mimi sasa hiyo sio juu yangu hiyo, hizo ni shida zako wewe, sio zangu mimi. Kwa hiyo utajua wewe unaandika chini, unaandika kwenye macho, unaandika utosini, mimi hiyo I don't know.
Au basi kama hivi wewe nitajia niandike kichwani.
Wakati mwingine nataka ukija uje ukiwa smart. Ukanunue nguo za kuvaa na ukija hapa uje ukiwa smart.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo tuseme hii ni kama yani kakionjo.
Sifa ulizonazo ni nzuri kwenye familia yetu na kwa marafiki zako wa karibu ulioshibana nao, lakini kwa watu wanaotuzunguka ni aibu. Tena imefikia hatua unatembea mpaka na waume za watu.
Nasikia huu mtaa ameuvuruga kwa ajili ya vijana. Yaani anatembea na vijana wadogo wadogo. Yaani vijana Serengeti boy.
Yaani hayo matukio mpaka yananisisimua mwili ya kia Mungu.
Hamna shida basi mama.
Sema hivyo.
Au nikuite mama au nikuite?
Ah, wewe usifanye hivyo.
Basi nakuita bibi wangu.
No, oh, oh, yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu, nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto, pepe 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 pepe, nami nikupe pepe.